Naam, mtazamaji wa ZTV Online, nikukaribishe katika uchambuzi wa michezo kuelekea mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao utakaopigwa kunako dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 2 usiku hiyo tarehe 15, na nitakuwa naye mchambuzi Emmanuel Yuda Nyarusi, bila kusahau nyuma ya kamera nitakuwa naye Samson Swebe, na mimi nayekuletea matangazo haya ni Manobo Abdalla. Jumatano tunakwenda kushuhudia mchezo wa mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Coastal Union katika dimba la Mkapa. Unautazamaje mchezo huu, na ukizingatia mechi iliyopita Coastal Union aliweza kupoteza mchezo huo kwa mabao 2-0 katika uwanja wa nyumbani?
Na mchezo ni utakuwa ni mgumu na wa kuvutia kwa timu zote mbili, kwa sababu Coastal Union anahitaji pointi tatu muhimu ili asogee katika top 4, kwa sababu tukiangalia Namungo, Azam pamoja na Geita Gold wamepishana ni pointi chache. Coastal Union ana pointi 34 mkononi, wakati Namungo pamoja na Azam wana pointi 37, wakati Geita Gold ana pointi 36. Hivyo wale watatu wa juu wakifanya tu ndivyo sivyo wakakosea, lazima Coastal Union atapata matokeo ya kumweka pale katika nne bora. Hivyo mchezo lazima uwe mgumu kwa sababu Coastal Union atakuwa anahitaji kupata pointi tatu muhimu. Vile vile kwa Yanga ambao wao wanataka kumaliza msimu bila kuruhusu bao wala kufungwa, nao wataisimamia vilivyo ili kuto kuchafua ile rekodi yao ya kumaliza ligi bila kuruhusu bao.
Tukijaribu kuangalia takwimu zinaonyesha kwamba Coastal Union imekuwa mbovu sana sana pindi anapokutana na Yanga tangu 2015 mpaka hii mechi ya kesho ambayo anaenda kucheza. Unampa nafasi yoyote ya kushinda Coastal Union kuelekea mchezo huo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans?
Naam, ni kweli kabisa kwamba hata tukiangalia michezo mitano ya mwisho wametoa sare mchezo mmoja na michezo minne Young Africans ameweza kushinda. Kwa hiyo inaenda kuwa ni vigumu sana, lakini nirejee tu kwamba timu zote zitakuwa zina umakini wa hali ya juu kwa sababu zote zinahitaji ushindi, na ushindi kwa timu yoyote unaweka katika mazingira mazuri. Kwa mfano Coastal Union ataenda kukaa juu pale, lakini Yanga ataendeleza rekodi yake nzuri ya kutokuruhusu kufungwa msimu huu.
Baada ya NBC Premier League kufikia tamati, tunategemea kushuhudia mashindano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho, nikimaanisha timu ambayo itakayochukua ubingwa namba 2 pamoja na namba 3. Je, unampa nafasi Coastal Union kumaliza msimu akiwa top 4?
Ya, naweza nikasema kwamba inategemeana na timu tatu za juu ambazo zinaenda kumaliza msimu zikiwa zimepishana pointi chache chache na hiyo Coastal Union, kwa sababu tukiangalia Namungo, Azam FC pamoja na Geita Gold ni timu ambazo zimemzidi Coastal Union ambao wapo juu pale. Hivyo basi lolote linaweza likatokea kwa sababu kila timu inajipanga vizuri kwa ajili ya kushinda michezo yake ili iweze kushiriki klabu bingwa. Kwa hivyo kama watapoteza hawa watatu hapa juu, basi bila shaka Coastal Union michezo yake akashinda, basi anaenda kushiriki shirikisho msimu ujao.
Wagosi wa kaya katika michezo ya Azam Sports Federation tumeona wakiwa na moto wa kweli kweli. Juzi tumeshuhudia wameenda kumuondosha Azam FC katika hatua ya nusu fainali na kufanikiwa kutinga fainali ambapo anakwenda kukutana tena na Dar es Salaam Young Africans hiyo tarehe 2. Zungumziaje mchezo huo?
Na mchezo nirejee tu kusema kwamba mchezo utakuwa ni mzuri, hasa ukizingatia ligi kuu NBC msimu huu imekuwa na ubora wa hali ya juu, imekuwa na quality tofauti tofauti, vilabu vimeweza kujipanga vizuri, vinaweza kushindana. Kwa hiyo hakuna mchezo mwepesi ambao utazikutanisha timu za NBC ukawa ni mrahisi. Kwa hiyo mchezo huo lazima uwe na ushindani, hasa ukizingatia Yanga anaweka heshima tu, lakini Coastal Union anatafuta pointi tatu muhimu ili ajiweke sehemu nzuri.
Tukikumbuka hiyo ni inakwenda kuwa ni fainali ambapo inawakutanisha Dar es Salaam Young Africans na Coastal Union, na kila timu ina uhitaji mkubwa wa kutengeneza historia ya kuchukua kombe la Azam Sports Federation. Kuelekea mchezo huo, una nini cha kuzungumza? Unampa nafasi Coastal Union kuchukua ubingwa au utabaki kumpa nafasi Dar es Salaam Young Africans kama anakwenda kutoa ubingwa wa Azam Sports Federation?
Katika fainali niseme tu kwamba itakuwa labda ni mechi ya kisasi baada ya tarehe 15 ile mechi ya ligi kuu kumalizika, nani atafungwa hiyo siku. Kwa hiyo kama fainali labda kama hiyo tarehe 15 Coastal Union atakuwa kafungwa au Yanga kafungwa, ile fainali itaonekana kiutofauti zaidi, kwamba Yanga ataenda labda kulipa kisasi kutokana na matokeo ya nyuma kuwa mabovu, au Coastal Union ataenda kulipa kisasi. Kwa hiyo fainali itakuwa ni ya kitofauti, hasa tukizingatia matokeo ya ligi kuu ya mchezo ambao utamalizika tarehe 15. Hivyo huo mchezo utaenda kuamua hiyo tarehe 2 ambayo itakuwa ni ya fainali. Lakini vinginevyo nampa asilimia kubwa Yanga anaweza akashinda, anaweza akaibuka bingwa katika fainali hii kwa sababu ya quality walionayo Yanga msimu huu.
Ubora wa makocha nikimaanisha Nasreddine Nabi pamoja na Cedric Kaze, huku kwa upande wa Coastal Union kuna Juma Mgunda ambao tunaona amekuwa na moto kwelikweli, na juzi ametoka kutangazwa kuwa kocha bora wa mwezi kwenye ligi ya NBC Premier League. Unaweza ukawa ni chachu ya kuchukua fainali miongoni mwa hao makocha wote wawili.
Ubora wa Juma Mgunda hauna shaka, ubora wa Nabi vile vile hauna shaka, wote ni makocha wazuri. Hivyo tu kitakachoamua ni mbinu na falsafa ambazo wamewajengea wachezaji wao, hiyo ndio itakayoamua mchezo wa siku hiyo.
Tunaona kwamba Dar es Salaam Young Africans wataenda kumkosa mchezaji ambao amekuwa na mchango mkubwa sana katika mwendelezo wa mechi za NBC Premier League pamoja na Azam Sports Federation, Saido Ntibazonkiza. Inawezekana ni pengo kubwa kuelekea mchezo huo.
Niseme tu kwamba kila timu na kila nafasi ina mchezaji zaidi ya mmoja. Hivyo Ntibazonkiza alikuwa ni kiungo, tunaona Yanga ina viungo wa kutosha. Kwa hiyo sidhani kama litakuwa pengo ambalo litaweza kuifanya Yanga ikapoteza mchezo huo. Kama ufundi na maelekezo ya mwalimu yatatimizwa vizuri, basi Yanga ataenda kuibuka. Vile vile kama Coastal Union watafuata maelekezo na ufundi wa mwalimu ambao ameenda kuwapa, basi mchezo unaweza ukawa kwa upande wao.